Jeshi la Polisi mkoani Mbeya ikishirikiana pia na polisi mkoa wa Songwe, lakini polisi mkoa wa Rukwa pamoja na Katavi, tumeanza operation kuanzia tarehe 17 mwezi wa 4 hadi tarehe 24 mwezi wa 5 dhidi ya matukio ya mauaji yanayotokea kwenye huu ukanda na watuhumiwa wanaofanya mauaji hayo pamoja na vielelezo vinavyotumika. Lakini sambamba na hilo pia tumekuwa tukikamata wale wawindaji haramu na silaha zinazotumika kwenye uwindaji. Lakini pia tumekamata vitu vinavyotumika kama mapombe ya mioshi, lakini madawa ya kulevya, bangi, takribani mnaweza mkaona kilo zaidi ya 200 ziko hapo, na hizo zote ni bangi. Lakini pia kuna hizi TV flat screen zinazoibiwa sehemu mbalimbali. Lakini sambamba na hilo kuna pikipiki ya kwanza ambayo inaonekana ilibeba bangi hizo gunia mbili kule Kyela. Kuna pikipiki 4 ambazo ni za wizi tumezikamata hapa katikati ya jiji la Mbeya. Lakini kuna pikipiki moja iliyoko kule upande kabisa mkono wangu wa kulia, hiyo imeibiwa Dodoma na iko hapa, nayo ni mali ya wizi. Lakini sambamba na hilo unaweza ukaona vifaa kama hivyo. Katika misako tuliyoendesha, jumla ya watuhumiwa 87 wa makosa ya mauaji wamekamatwa, wakiwemo watuhumiwa mauaji yaliyotokea miaka ya huko nyuma hata wa mwaka jana, lakini kwa ajili ya uchunguzi ulioendelea wote tumewakamata kwenye kipindi cha mwezi huu, na hawa watafikishwa mahakamani upelelezi utakapokuwa umekamilika. Lakini jumla ya kesi 14 zimefunguliwa na watuhumiwa 15 wamekamatwa kwa tuhuma za kupiga ramli chonganishi zinazopelekea mauaji. Sambamba na hilo ni taarifa mbalimbali za kupigia ramli chonganishi kwenye maeneo yakiwemo matunguli, dawa mbalimbali za kienyeji na ngozi za wanyama mbalimbali kama unavyoona zilizoko kwenye meza hiyo pamoja na vielelezo vilivyoko pale. Tulivyosema misako ya dawa za kulevya, bangi na aina yake. Katika kipindi tajwa hapo juu, jumla ya kesi 25 za dawa za kulevya zimefunguliwa na watuhumiwa 26 wamekamatwa kwa tuhuma za kupatikana na dawa za kulevya aina ya heroin na bangi. Aidha, jumla ya kilo 88 na gramu 92 za bangi na heroin gramu 23.4 zimekamatwa. Jumla ya kesi 16 zimefunguliwa na jumla ya watuhumiwa 24 wamekamatwa kwa tuhuma za kupatikana na nyara za serikali kama ifuatavyo: meno matatu ya tembo yenye uzito wa kilo 5.8, ngozi moja ya kobe bushbaby, ngozi ya nyoka aina ya chatu, lakini nyama ya nyati kilo 20, mikia 6 ya nyumbu, mkia mmoja wa nsha, mayai matatu ya mbuni, mkia mmoja wa ngiri, vipande viwili vya ngozi ya chui, kipande kimoja cha ngozi ya nyati, nyama ya mnyamapori kuro kilo 5.2, nyama ya twiga kilo 25, nyama ya nyati kilo 20, ngozi vipande 7 pakapori ndogo na vipande viwili vya ngozi ya pakapori mkubwa, mikia minne ya nyumbu, lakini ngozi ya kalubiyeye, mafuta ya simba, manyoya ya ndege pori, kucha ya mamba moja, ngozi ya pakapori moja, mavi ya tembo na ngozi ya fisi. Lakini sambamba na hilo, katika operesheni yetu tulikuwa tunaendelea, tulifanikiwa kukamata pikipiki mbalimbali. Jumla ya kesi 7 za wizi wa pikipiki zimefunguliwa na watuhumiwa 14 wamekamatwa kwa tuhuma za wizi wa pikipiki. Aidha, jumla ya pikipiki 11 zimekamatwa kama ifuatavyo. Nafikiri mnaweza mkaona pikipiki zilizoko mbele yetu, hatuna haja ya kurudia nyuma. Lakini sambamba na hilo, kwenye masuala ya uvunjaji kama mnavyoona, jumla ya kesi 10 za uvunjaji na wizi zimefunguliwa, watuhumiwa 17 wamekamatwa kwa tuhuma za makosa ya uvunjaji na wizi. Aidha, katika operesheni hii mali mbalimbali za wizi toka kwa watuhumiwa zimepatikana: vifaa vya magari, mlango mmoja wa gari, spika kubwa 2, kinanda cha mziki, amplifier 3, nyaya mbalimbali na vitu mbalimbali vya mgahawa wa Zamzam, microscope 5, jiko la gesi 1, sabufa aina ya 1, kompyuta Dell 1, CPU 1. Vyote ninavyovitaja viko katika maeneo yale kama unavyoviona kwenye picha. Kwenye swala la silaha mbalimbali, jumla ya kesi 10 za kumiliki silaha kinyume cha sheria zimefunguliwa na jumla ya watuhumiwa 4 wamekamatwa kwa kosa la kumiliki silaha kinyume cha sheria. Aina ya silaha mbalimbali zimekamatwa katika operesheni pamoja na AK47 2, silaha aina ya shotgun greener, silaha aina ya gobore 28 zisizokuwa na namba na zimetengenezwa kienyeji, na risasi 7 na vipande vya chuma, goroli 142, mitutu 4 ya gobore, videki 4 na kadhalika. Ndugu wanahabari, mnaweza mkaona historia unavyoiona na yule ndugu yangu ambaye nafikiri mnafahamu.
Ya makosa mbalimbali imefanyika ambapo jumla ya kesi 42 zimefunguliwa na jumla ya watuhumiwa 65 wamekamatwa kwa tuhuma mbalimbali zikiwemo za kuingia nchini bila kuwa na kibali, kukamatwa kwa wezi kwa njia ya mtandao, kuingiza nchini bidhaa zilizopigwa marufuku zikiwemo pombe kali, kuingiza nchini bidhaa bila kulipia ushuru. Juzi tumechukua gari moja tuliokamata ambalo limekuja likazunguka hiyo tani, tumelipeleka TRA kwa ajili ya kwenda kulilipia ushuru. Ile ni BMW gari. Lakini sambamba na hilo tumekamata pombe ya moshi yenye ujazo wa lita 568 na nusu na mitambo mitatu ya kutengenezea pombe hiyo. Hizi unazoziona hapa sio nani, hii sijui ni nini, tuma kwenye namba hizi. Tumekamata watu wakiwa na hizo line mbalimbali nyingi. Zilikuwa na jumla ya line 36, huyu mmoja na huyu mwingine alikuwa na line 48. Tofauti tofauti tu ambazo anazitumia kwenye kuibia watu. Naye yuko mahabusu, atafikishwa mahakamani. Kamatwa na hivi vielelezo wote. Mashauri yao yako kwa mwanasheria wa serikali, ameshafikishwa kwa mwanasheria wa serikali na tunatarajia wakati wowote watafikishwa mahakamani.